Naam, habari. Ni muda mwingine pia tunakutana, niko na special announcement hapa, niko na tangazo maalum kabisa kwa ajili yenu wadau wetu ambao mmekuwa mkitusupport kila siku, mmekuwa mkitufuatilia kila siku, mmekuwa mkifuatilia kipindi chetu cha Mikasa, na nafahamu wote mnanifahamu, kwa wasionifahamu labda ni wachache, naitwa Shebi Alawi, the Golden Boy huniita hivyo. Lakini pia katika hii channel niko mimi na ndugu yangu Bwana Davistar, mtu wa kazi kabisa, Mr. DM. Yuko na jambo moja kubwa sana. Nafikiri mara kadhaa amekuwa akija hapa kwa ajili ya kuzungumzia hiyo issue kwamba alikuwa anataka kuoa, na ni kweli anataka kuoa na jambo tayari limefikia wakati wake, na imebaki takriban wiki moja tu kuelekea siku ya harusi, kwa maana mambo tayari yameshaiva, mambo tayari yamekuwa ya moto sana. Kwa hiyo kwa sababu yuko katika hatua za mwisho kuelekea siku ya harusi, yeye amekuwa yuko busy sana kiasi ambacho kwa niaba yake nimeamua kuja mbele yenu kwa ajili ya kutangaza jambo hili kubwa kabisa, jambo maalum, jambo lenye heri, jambo lenye baraka ambalo Mwenyezi Mungu anakuwa anatoa radhi zake, yani anatoa baraka zake, kwa sababu tumeambiwa hivyo katika vitabu vyote vya dini, dini zote kwamba tutakiwa tuoane ama vipi, mwanamke aolewe na mwanaume pia naye aoe. Kwa hiyo ni jambo la heri pia, na ndio maana tumekuwa tukishirikiana kuanzia mwanzo mpaka leo hii. Wako ambao wametoa baadhi sapoti kwa namna moja ama nyingine, na kiukweli sapoti imekuwa ni ndogo kwa wadau, kwa sababu tunajua mnatupenda na sisi tunawapenda pia, lakini bado tunahitaji mtuunge mkono katika jambo hili kubwa. Na katika siku hiyo pia mimi mwenyewe nitakuwepo pale kuwakilisha, na kama kutakuwepo wadau kadha wa kadha na wao karibuni tuje tujumuike kwa pamoja katika siku hiyo kubwa kabisa ya ndugu yangu Bwana Davistar pale, ambapo harusi hiyo narudia tena inakaribia, imebakia kama siku 6-7 hivi kuelekea siku ya harusi. Kwa hivyo nimekuja hapa kuja kuwapa taarifa, lakini pia kuja kuhimiza swala la kusapoti, swala la michango. Jambo kama hili haliwezi kwenda hivi hivi tu, jambo linahitaji maandalizi hasa ya kifedha, kiuchumi, kwamba ili jambo liwe zuri, liwe kubwa kwa ukubwa ambao tuko nao na support ambayo mnatuonesha na kwa ukubwa mliokuwa nao, basi kwa pamoja tushirikiane kwa ajili ya kuweza kuhakikisha inapatikana support ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha sherehe hii ya harusi ya ndugu yetu inaenda sawa na inaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kutokana na yeye ambapo amekuwa na changamoto, amekuwa yuko busy busy kwa ajili ya shughuli nzima ya harusi yake, hivyo kwa niaba yake mimi nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuwapa taarifa, lakini pia kukusanya michango mengine kwa wadau tofauti tofauti, na michango hiyo itaenda kwa kupitia namba zangu za simu. Hii yote ni kutokana na yeye hana nafasi, yani unaweza hata kumpigia simu na usimpate kwa sasa, na kama ambavyo wewe mwenyewe unajua swala la ndoa mambo yanakuwa mengi, maandalizi na nini na nini. Kwa hivyo kwa niaba yake nimekuja hapa, amenituma in short, na amenituma nije nilete ujumbe huu na niwakumbushe wadau ambao mmeahidi, ambao wengine wataahidi kwamba muda umeisha, imebaki wiki moja tu ya kutaka kutoa support. Kwa hivyo kwa yeyote yule aliyeko ndani na nje ya nchi ambaye amekuwa ni akipenda vile ambavyo tunafanya, rafiki wa karibu na nini na nini, basi unakaribishwa kutoa mchango wako kupitia namba ambazo nitaziweka hapo chini, namba zangu mimi mwenyewe za simu ambazo za M-Pesa 07 52 64 64 72, lakini pia iko Tigo Pesa. Zote hizo namba zitawekwa pale. Kwa hiyo tunaomba support ili kuweza kuhakikisha jambo hili linaenda sawa kabisa na mambo yote yanaenda sawa kabisa. Asante sana, mimi naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Endelea kuitazama Davistar Mata Media na Mikasa.